Mfanyabiashara maarufu nchini Azim Dewji ametangaza rasmi kuanza kuuza sukari kwa shilingi 2800 kwa kilo moja na maharage shilingi 2800 kwa kilo moja ili kuwasaidia Watanzania wanaoteseka katika kipindi hiki ambacho wafanyabiashara wengine wanauza bidhaa hizo kwa bei ya juu. Amesema anazo tani 1000 za sukari na tani 60,000 za maharage na duka lake linapatikana mtaa wa Zanaki, Posta, jijini Dar es Salaam.
Mimi naitwa Azim Dewji. Kabla ya wiki tatu niliongea kwenye ofisi ya BAKWATA mbele ya Rais Mwinyi kwamba mwezi wa Ramadhani unakuja na sisi Waislamu tunatakiwa tusiwe tunaongeza bei ya vyakula. Maanake tunapoongeza bei ya vyakula tunaleta shida kwa wananchi wenzetu. Kwa hiyo nikaona bei zikapanda na bado kukawa na shida. Sasa mimi kwa utafiti wangu niliofanya nikapata maharage kutoka Songea. Kuna rafiki yangu pale anaitwa Hussein Dala, akaniambia atanitafutia maharage, kwa hiyo akanitafutia maharage. Nimefika hapa mpaka shilingi 2400, 2500. Sasa mimi nimeamua, najua kwamba maharage nauza shilingi 3500, sehemu nyingine mpaka 4000 kwa kilo moja, lakini nimeamua kuwasaidia Watanzania wenzangu. Tutakuwa tunauza kwenye stesheni hii maharage kwa shilingi 2800. Na kwenye 2800 sio kama natoa sadaka, sitoi sadaka hata senti 5. Kwenye 2800 kuna faida bado ya shilingi 200 kwa kila kilo. Sasa nataka niwafahamishe wafanyabiashara hii, kwanza ieleweke, sio biashara yangu. Mimi nataka kuwajaribu kuwaambia wafanyabiashara wengine kwamba wanaweza wakauza maharage kwa shilingi 2800 au 3000 na bado wakapata faida kubwa. Kwa hiyo tutakuwa tunauza maharage kwa shilingi 2800 na vile vile tutakuwa tunauza sukari kwa shilingi 2800 kwa kilo. Saa nyingine sisi tunataka kulangua bei ifike mpaka shilingi 4000 wakati inawezekana kuuzwa hata kwa shilingi 3000. Baadaye inaonekana kwamba maisha yamekuwa ghali, rais huyu amekuja ametufanyia maisha ghali, lakini si kweli. Sisi wenyewe tamaa zetu ndio zinatufanya tuwe tunalangua. Naamini kabisa kwenye Ukristo tunapoambiwa kwamba muangalie jirani yako, au kwenye Muislamu unapoambiwa muangalie kwanza jirani yako, hawana maana ya kusema muangalie. Maana yake uhakikishe kwamba amelala kwa kushiba, sio amelala kwa njaa, ndio maana yake. Sasa sisi vile vile wafanya biashara tujue kwamba mtu yote analala kwa njaa kwa ajili bei ni kubwa, basi wewe ndio unayebeba dhambi. Tusiwe tunabeba dhambi, tujaribu kuchuma neema za Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo nikaamua tufanye hivyo. Kwa hiyo Mungu akijalia kwamba sio tu mwezi wa Ramadhani, mwezi wa Ramadhani ukisha, inshallah tutaendelea kwa miezi mitatu ijayo ili Watanzania wafaidike, na Watanzania wakifaidika basi ni furaha kwa wote. Sasa naelewa wazi kabisa kwamba kufanya hiyo kutakuwa na watu watakuja na maswala na hoja tofauti tofauti, lakini ukweli ni kwamba mtu yote anapofanya jambo zuri, basi kuna watu wengi wanampinga na watu wachache sana wanaunga mkono kwa yule ambaye anataka kufanya mambo mazuri. Kwa hiyo naelewa kwamba watakuja wengine watakuwa na maneno mbalimbali tofauti, lakini hiyo ni sehemu ya jamii, kwamba mwingine ana appreciate, mwingine anakuwa anabeba.
Labda unawaambia nini sasa wale wafanyabiashara ambao wana tabia ya kupandisha bei ya bidhaa hasa kama hivyo ulivyosema maharage, sukari, hasa katika kipindi hiki cha Ramadhani?
Mimi nasema sio kipindi cha Ramadhani, hata siku za kawaida kwamba haitakiwi, lakini Watanzania waelewe kwamba mwezi wa Ramadhani unapofika, sio Tanzania tu kwamba bei zinapanda, ulimwenguni kote kwenye nchi za Kiislamu bei zinapanda. Kwa hapa sio kwamba ni hapa, Kila pahala, lakini si sawa sawa. Mwezi Ramadhani hasa sio vizuri kuweza kupandisha bei na kuwakandamiza wananchi, lakini hata siku za kawaida haitakiwi kuwa na bei kubwa tofauti ya shilingi 1200 kwa kilo, ni hela nyingi sana. Na sisi tumeamua kwamba tutakuwa tunauza kilo tano tano, kilo 5 ya sukari na kilo 5 ya maharage. Hatutakuwa nauza kilo moja moja. Kwa hiyo kilo 5 ya sukari au kilo 5 ya maharage itakuwa shilingi 14,000. Tutaanza kuuza kuanzia leo mchana, kesho Jumapili mpaka hiyo miezi ambayo tutakapofunga baada ya miezi miwili mitatu. Na hii si baada ya miezi miwili mitatu, sukari naye itakuwa imeshaanza kuzalishwa nchini, kwa hiyo bei itashuka chini. Na madhumuni yangu ni wazi kabisa, naomba tuangalie namna kuweza kuwasaidia Watanzania wenzetu ili waweze wakanunua hizo bidhaa adimu. Kwa sasa hivi kwenye godani tunayo tani 60 za maharage, lakini ziko njiani, zingine zinakuja. Lakini kwa sukari nimehakikishiwa kwamba hata nikitaka tani 1000 nitazipata.